Malatu TV, fahari ya Kusini. Alright, I think out kwa uko fresh kabisa popote pale ulipo Mtanzania, ukiwa kusini mwa nchi ya Tanzania au uko sehemu yoyote ile ya nchi ya Tanzania. Leo nakukaribisha kwenye Malatu TV, langu jina Idrisa Shebo, unaweza kaniita Konde Prince. Nimekuletea story fupi tu ya timu ya Malatu Rangers ambao wanaweza kufanya usafi katika zahanati hii ya kata kijiji cha Malatu Juu, ambapo wameweza kujitolea kufanya usafi katika maeneo haya huku wakiadhimisha siku yao ya uzinduzi wa timu yao ya Malatu Rangers katika kata ya Malatu Juu ndani ya wilaya ya Newala kwenye mkoa wa Mtwara, na kukaribisha uweze kuona matukio yote na mahojiano mafupi ambayo tutaweza kufanya nayo interviews na hawa watu ambao wameamua kujitolea usafi kwa siku ya leo, kwa nini wamefanya hivi. Yes, karibu sana. Langu jina Idrisa Shebu, naendelea kufuatilia Malatu TV.
Naitwa Bahati Mshamu Mohamed Mahiadi.
Naam.
Tumeamua kushiriki kwa siku hii ya leo. Kijiji kama kijiji kimeweza kujiamua, kujizatiti, yani kufanya kazi kama hizi.
Shukran sana. Kuna mdau mwingine hapa, baba za saizi.
Safi, hali vipi?
Mzee, mashikamoo.
Salama kwema.
Kwema kabisa. Unaweza kumwambia nini mtazamaji ambaye anakutazama sasa hivi na anaweza kukusikiliza kwa wakati huu? Ni jambo gani au ni kitu gani ambacho kimeweza kuwapelekea nyinyi kuweza kujitolea kufanya usafi katika eneo hili la zahanati na pamoja na ofisi ya kata katika kata ya Malatu Juu?
Kiukweli ambacho kitu kimesukuma, hii ni siku ya Malatu Rangers ambayo kesho itafanyika katika uwanja wa Kulaga Stadium pale shuleni, shule ya msingi Chikoi.
Naam. Naam. Naam.
Kwa hiyo sisi kama timu ya Malatu Rangers tumeamua kujitolea kwenye shughuli za kijamii. Kwa mfano taasisi ya zahanati hapa, ofisi ya kata, kwa hiyo na sehemu zingine kama shuleni na wapi. Ndio maana imetusukuma sana kwa sababu tumeguswa na jamii na kuna vitu vingi ambavyo inabidi tufanye kama kutoa damu, kuwachangia wenzetu uchanjaji wa corona, vitu kama hivyo. Kuna vitu vingi ambavyo
Na unamshauri nini mtazamaji ambaye anakutazama sasa hivi kwa wakati huu, na wao wanaweza kuwa kama mfano wa kuigwa kupitia nyinyi utekelezaji wenu ambao mmeamua kujitolea katika hizo ofisi?
sisi kwa kuwa tumeanza, nadhani kwa kusini ndio watu wa kwanza sisi kuanza, na hili litakuwa tukio kubwa kwa watu wa kusini kuliona.
Naam.
Jambo la pili, wao watakiwa kuwa wametuona sisi na wao wawe na mfano wa kuiga kwetu sisi, waone kwamba huu ndio muhimu na kila kitu tutakachokifanya kina faida yake. Kwa hiyo waone faida kubwa kuiga, na sisi tumeiga kutoka kwa wenzetu.
Na nini matarajio yenu baada ya tukio hili kufanyika?
Yaani maana yake baada ya tukio hili, kesho kuna tukio lingine kubwa ambalo litafanyika. Baada ya hivyo tutakuwa na mambo mengi sana ya kufanya, kwa sababu hii ni timu yetu ambayo tumepanga. Kwa hiyo na wao wengine waone baada ya hili kuna tukio lingine kesho litakalofanya.
Aha, kumbe ni wanakikundi wa timu ya mpira ndio ambao mmeamua kujitolea katika hili tukio.
Naam.
Naam. Na timu gani umesema?
Malatu Rangers.
Malatu Rangers, Malatu Rangers.
Hiyo na hii ndio siku ya Malatu Rangers. Malatu Rangers Day.
Malatu Rangers Day. Na vipi katika mambo mengine ukiachana hili tukio la usafi, ni vitu gani ambavyo mmeweza kutuandalia kwa siku yenu?
Kwa siku yetu kuna mambo mengi ambayo tumeandaa.
Naam.
Kwa mfano utoaji wa damu, uchanjaji wa corona, alafu pili kutakuwa na madensa kutoka Mtunguru, alafu kuna mlongoti kutoka Mtunguru, alafu kuna muziki ambao utakuwa umetoka kijiji cha Lengo ambao utakuwa sisi unatuburudisha. Bado napo kuna singenge ambayo itakuwa inaonyesha hapo kesho. Alafu pili kuna tukio lingine ambalo litafanyika kama mpira wa wanawake.
Naam.
Tukishamaliza mpira wa wanawake, manake tutapiga game la wenyewe majiba baba, timu kubwa ya Malatu Rangers.
Mkichuana na nani?
Tachuana na timu moja inaitwa Motors Mengwa.
Motors kutokea wapi? Mengwa.
Naam.
Na mpenzi mtazamaji, kama ulivyosikia maneno matamu kutoka kwa kocha ambaye ameweza kutuambia maneno mafupi hapa, na hao ni baadhi ya mashabiki ambao wameweza kuleta burudani. Haya, au vipi?
Malatu TV, fahari ya Kusini.